بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1448، katika darsa kitabu Akhlaq Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى قال: ثم إن الله تعالى وعد لمن استمع إلى كلامه فأحسن الأدب عند استماعه بالاعتبار الجميل ولزوم الواجب باتباعه والعمل به أن يبشره منه بكل خير، ووعده على ذلك أفضل الثواب. فقال تعالى: فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. قول المصنف رحمه الله تعالى: ثم إن الله تعالى وعد لمن استمع إلى كلامه إلى آخره. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: أي أن من أكرمه الله بحسن الاستماع والإنصات والتأمل لمعاني القرآن ودلالاته وهداياته، ثم عقل عن الله تعالى الخطاب وفهم المراد، ثم جاهد نفسه على العمل بالقرآن الكريم، كان ذلك من أهل القرآن الذين هم أهل الله وخاصته، الذين وعدهم الله تبارك وتعالى بكل خير وفضل وثواب في الدنيا والآخرة. Yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemkirimu kusikiliza vizuri Qur'an inaposomwa akanyamaza na kuizingatia maana yake na miongozo iliyomo ndani yake, akaelewa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na makusudio yake, akaelewa malengo yake, kisha akaijahid nafsi yake na kupigana nayo katika kuitendea kazi ya Qur'an, basi huyu anaisoma Qur'an au anaisikiliza kwa makini, akayazingatia yale maneno, akaelewa maana yake, akaifanyia kazi ya Qur'an, mtu huyu aliye na sifa hii, kwa kitendo chake hiki alichokifanya, kana bidhalika min ahli alquran, kwa kufanya hivyo atakuwa ni katika watu wa Qur'an. Na katika fadhila kubwa ya watu wa Qur'an, hum ahlullahi wa khassatuhu, watu wa Qur'an ni watu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tena watu wake wale khasa wa karibu zaidi. Alladhina wa'adahum Allah tabaraka wa ta'ala bikulli khairin wa fadlin wa thawabin fi dunya wal akhirah, wale ambao amewaahidi Allah subhanahu wa ta'ala kila khairi na fadhila, amewaandalia thawabu nzuri, malipo mema hapa duniani na kesho akhira.
Na yoyote atakayesifika na sifa hizi zilizotajwa na Imam al-Ajurri kuwa aisoma Qur'an akazingatia na kuelewa maana yake akaitendea kazi, hawezi kupata tabu katika hii dunia wala hataadhibiwa kesho akhira. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Qur'an haikuteremshwa ili watu wapate tabu na kuangamia, la. Bimaana anzalna ilayka alqur'ana litas'ad. Qur'an umeteremshiwa kwa ajili ya kuishi maisha mazuri, ufaulu, si kwa ajili ya kupata tabu. Mwanzo wa sura Taha, Taha na Taha si jina, ni herufi Ta na Ha, si jina, kama vile alif lam mim, ha mim, alif lam mim sad, mfano ni hivyo hivyo. Taha, sina Taha jina la Mtume sallam, kwa sababu hapo hapo unaona Taha ma anzalna alayka alquran tashqa, hivyo inaitwa Taha. Ndio watu wakaitana majina, wakaitana waitwa nani? Inaitwa Taha. Taha ni sawa sana kuitwa alif lam mim. Yani kama mtu ulizo waitwa nani? Naitwa alif lam mim. Itakuwa jina hilo? Si jina, ni herufi tu, ni herufi kama vile alif lam mim, ha mim wa hakadha. Na sawa sawa mtu kuitwa waitwa nani? Naitwa Bata, yani ba na ta. Sikwambii bata mnyama, kama taha, kama hivyo. Almuhim, mahallu shahid, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatukukuteremshia wewe Qur'ani ili upate tabu na dhiki. La, la. Qur'ani imeteremshwa ili upate kufaulu wewe. Kwa hiyo anayeshikamana na hii Qur'ani kuisoma akaifahamu na kuitendea kazi, wallahi hawezi kupata tabu fi dunya wal akhirah. Qawluhu fabashshir ibad, hadhihi albisharatu تشمل كل خير ورفعة وفلاح وسعادة في الدنيا والآخرة. Bishara hii imekusanya ndani yake kila kheri na kunyanyuliwa mja daraja yake mbele ya Allah na kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Kwa nini? Tizama Allah subhanahu wa ta'ala sema fabashshir ibad, bashirhum bimadha? Hii ndio swali litakuja. Mtu akwambia nakubashiria bwana, swali litakuja, wanibashiria nini? Kisha anyamaza, hakwambii wabashiriwa nini. Kwa kuna kitu kilikuwa chahitajika kutajwa hapa mbele. Fabashshir ibad biish? Qaida أهل العلم ويتازم لأن القاعدة عند أهل العلم أن حذف المتعلق يفيد العموم. Kwa kuwa kile ambacho chafungamana na hii fabashshir ibad hakikutajwa, maana yake yaingia ndani yake kila kheri. Hakuna kheri ambayo ataikosa mtu kama huyo. Fabashshir ibad ay bikulli khair, kila kheri yaingia ndani, sababu haikutajwa. Fabashshir ibad alladhina yastami'una alqawla, yastami'una alqawla ay alquran alkarim, wale wanaosikiliza maneno, yani hii Qur'ani tukufu. Ay yuhsinuna istima'ahum lilquran wa tadabburahum ma'anihi wa mujahadatahum lianfusihim li'aqli dalalati wa hidayatihi, huisikiliza kwa uzuri ile Qur'an na kuizingatia maana yake na kujahid nafsi zao katika kuitendea kazi ili waelewe miongozo yake na hidaya yake, zile hidaya zilizoko ndani ya Qur'an, miongozo.
na maelekezo yaliyoko ndani yake, kaelewa akayafuata. Fayattabi'una ahsanahu ay ya'maluna bihi wa yaqtaduna bihidayatihi. Fayattabi'una ahsanahu bimaana watendea kazi yale waliyosikia katika Qur'an, sababu ni yale yaliyokuwa bora kabisa. Kama qala subhanahu wa ta'ala, wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Mwisho akamalizia wa ulaika hum ulul albab. Qawluhu ulaika ay alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, hao wanaosikiliza maneno yani Qur'an na kuyafuata yaliyokuwa bora. Wa qawluhu wa ulaika hum ulul albab ay haula'i hum alladhina manna Allah subhanahu wa ta'ala alayhim bihadhihi alhidayati al'azima hum ulul uquli ar-rasinati wal albab. Hawa ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhili na kuwaneemesha na hii miongozo wakaifuata, hao ndio wenye akili timamu, wenye akili nzuri, wale waliotumia akili zao sawa sawa. وقال عز وجل وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. قال محمد بن الحسين. Asa katika njia anazozitumia al-Imam al-Ajurri ni kuwa anapotaja aya, anapotaja hadithi, atakapotaka kusema yeye maneno yake aandika qala Muhammad ibn al-Husayn, yani yeye hasemi qultu. Na haya majina mtayaona yatakariri kitabu kizima hapa, qala Muhammad ibn al-Husayn. Au yawezekana ni yule aliyeandika kitabu, alladhi nasakha al-kitab, yule aliyekuwa yuandika wakati yeye wamwambia andika, kwa hivyo yuandika pale qala Muhammad ibn al-Husayn, lakini maksudi yake ni huyo al-Imam al-Ajurri rahimahullah ta'ala, ili kutofautisha baina maneno yake na maneno ambayo ameyanukuu. Kwa ukiona qala Muhammad ibn Hussein, maana yake ni mwandishi al-Imam al-Ajurri, ndio jina lake hili. Qala Muhammad ibn al-Hussein, fakullu kalami rabbina hasanun liman talahu, kila maneno ya Mola wetu ni mazuri kwa yule mwenye kuyasoma, maneno yake yote ni mazuri. Liman talahu, kwa yule aliyesoma, waliman istama'a ilayhi, na yule anayesikiliza. Wa inma hadha wallahu a'lam sifatu qaumin idha sami'u al-Qur'ana yattabi'una min al-Qur'ani ahsana ma yataqarrabuna bihi ila Allah azza wa jalla mimma dallahum alayhi mawlahum al-karim. Mbona basi hapo sema fayattabi'una ahsanahu, bimaana wachagua yale mazuri zaidi ndio yafuata, mengine wayawacha. Sema sio maana yake. Imam al-Ajurri yasema hii ni sifa ya wale wanaoisikiliza Qur'an wakaifuata katika ile Qur'an au wakayafuata katika ile Qur'an yale ambayo yanawakaribisha zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, katika yale walioongozwa na Mola wao mtukufu katika Qur'ani kuyafanya. Yatlubuna bidhalika ridahu, wanachokitaka kwa kufanya hivyo ni radhi za Allah. Wayarjuna rahmatahu, na watarajia rehma zake. Sami'u Allah azza wa jalla qala wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Fakana husnu istima'ihim yab'athuhum 'ala at-tadhakkuri fima lahum wa 'alayhim. Wana kule kusikiliza kwao vizuri Qur'an kukawapelekea wao kupata ukumbusho katika yale ambayo yako na wao, yani bimaana tayari wayatekeleza, na yale maneno ambayo yako dhidi yao, bimaana yale yanawakemea wao kwa yale mambo ambayo wana upungufu nayo. Sababu ukisoma Qur'an utakutana na mambo katika maisha yako wewe una upungufu nayo, maana yake ile aya ni kama iko dhidi yako, kwa pia wakubali yale mawaidha na kuyafuata. Wasami'u Allah azza wa jalla qal fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id.
قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: قوله فكل كلام ربنا حسن لمن تلاه ولمن استمع إليه إلى آخره. وذلك لأن ما في القرآن من أوامر ونواهي متفاضلة. Kwa kweli yale yaliyomo katika Qur'an katika maamrisho na makatazo yatafautiana, bimaana kuna mengine. Kwa mfano, swala imeamrishwa ndani ya Qur'an kama vile zaka imeamrishwa ndani ya Qur'an, lakini tukiangalia baina ya amali hizi mbili, bila shaka swala ni nguzo iliyoko juu ya zaka, maana nguzo ya pili. Na kadhalika makatazo, kuna shirk na kuna kabair dhunub. Bila shaka shirki ni dhambi kubwa zaidi, wa hakadha. Fahum yujahiduna anfusahum ala dhabt alwajibat walfaraid walbu'd an almuharramat, kwa hivyo wao wafanya bidii katika kudhibiti yale yaliyowajibu na ya faradhi na kujiweka mbali na ya haramu. Thumma la yaktafuna bidhalika, kisha hawakutosheleka hapo tu, bali yabhathuna aidan an ar-rif'ati wal-'uluwi fi hadha al-bab, wakatafuta daraja za juu zaidi katika mlango huu wa khairi. Fayujahiduna anfusahum ala almusabaqati bil khairat, kwa hivyo wajipinda nafsi zao katika kushindana kwenye mambo ya khairi. Walmunafasati fi fi'li ar-raghaibi walmustahabbat, na washindana katika kuyafanya yale yanayopendeza mbele ya Allah na ibada zile ambazo ni mustahab. Fahum yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa mfano katika Qur'an tumeamrishwa kuisoma Qur'an. Mtu akawasoma katika Qur'an juzuu angalau moja kwa siku, lakini wasoma. Mwingine akajibidisha zaidi akawa asoma mbili, watakuwa sawa wawili. Huyu atakuwa ameyafuata yale yaliyo bora zaidi. Fahamu? Kwa washindana katika yale mambo ya kheri walioamrishwa katika kitabu cha Allah. Qawluhu فكان حسن استماعهم يبعثهم على التذكر فيما لهم وعليهم. قال الشيخ: حسن الانصات والاستماع والتدبر والتأمل سبيل للاهتداء بالقرآن والانتفاع به. Kule kusikiliza vizuri Qur'an na kuizingatia Qur'an au kuisoma kwa makini ile Qur'an ukaizingatia ni njia ya mtu kuongoka na hii Qur'an na kunufaika nayo. Amma idha hadha alquran hadha ash-shi'ri wa sayati dhammu man kana kadhalika, ama yule anayepukuta pukuta Qur'ani haraka haraka kama vile anavyopukuta mashairi, aporomosha haraka haraka tu zile aya malize basi. Walam yufakkir aslan fi an ya'qila 'an Allahi al-khitab, na wala hata afikirii kabisa kuyaelewa yale maneno ya Allah anayozungumza nayo. Famithlu hadha la tatahaqqaqu lahu hidayatu alquran, mtu kama huyu hawezi kupata miongozo ya Qur'an. لأن هدايات القرآن تحتاج من العبد إلى حسن إنصات. Miongozo ya Qur'an yahitajia kwa mja awe atasikiliza vizuri au atasoma kwa makini. Wa husni tadabburin likalami Allah subhanahu wa ta'ala, na kuyazingatia vizuri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Liyatimma lahu bidhalika aqlu maani alquran, ili itimie kwake yeye kuelewa maana ya Qur'an. Wa min thamma alihtidaa bihidayati alquran, ndio hapo kinachofuata awe ataongoka kwa miongozo ya Qur'an. Fayarifu ma lahu wa ma alayhi, kwa hapa atajua yale ambayo atakana ayafanye, yale ambayo atakana ajiepushe nayo, yale ambayo yeye tayari yatekeleza ikawa ni kheri kwake, yale ambayo bado hajayatekeleza akayatekeleza, wa hakadha. Na hapa kuna suali ambalo mara nyingi wanafunzi huuliza: sasa mimi nafanya murajaa na mwenzangu, nikisoma taratibu tutamaliza saa ngapi? Yawezekana wakati wafanya murajaa ukasoma kwa upesi kiasi, kisha ukajiwekea muda ambao waisoma Qur'an kwa utaratibu ili uielewe, hata angalau juzuu moja kwa siku ile kando, na huku wafanya murajaa juzuu mbili tatu kwa siku, hifdhan khairi.
Huko muraja ukawa wasoma haraka ili ule muda kuna wenzako pia wataka kusikilizwa, kisha ukajiwekea muda wako wa kusoma Qur'ani kwa ajili ya kuizingatia, ukaweka ule muda ukawa uisoma Qur'ani. Wanawavyuoni wengine waelekeza katika hilo. قوله تعالى فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. قال ابن القيم رحمه الله: فالإيمان بالوعد والوعيد وذكره شرط في الانتفاع بالعظات والآيات والعبر، يستحيل حصوله بدونه. فالإيمان بالوعد والوعيد وذكره، kuamini wa'd. Wa'd ni yale maneno mazuri au mambo mazuri aliyoahidi Allah waja wake wakifanya mema, bimaana thawabu. Walwaid ni yale makamio Allah subhanahu wa ta'ala aliyotaja katika kitabu chake dhidi ya wale wanaokhalifu amri zake. Wa dhikruhu, anayeamini haya akawa ayakumbuka na kuyataja mara kwa mara. Jambo hili ni sharti ili mtu anufaike na mawaidha na aya zilizo katika Qur'an na mazingatio yaliyoko ndani yake. Yastahilu husuluhu bidunihi, haiwezekani mtu kufaidika na Qur'an bila ya haya. Lazima aamini makamio na ahadi nzuri za Allah na awe akumbuka mara kwa mara jambo hilo, anapolitaja alizingatia. Hili ni sharti ili mtu anufaike na mawaidha. Bila ya yeye kufanya hivyo hawezi kufaidika na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana mtu akawa haamini wa'd na wa'id, atafaidika nini? Au yosoma tu haraka haraka bila kuzingatia, hawezi kufaidika. Wallahu almusta'an. Leo tutasoma hiyo sehemu tu peke yake, sababu inayofuata Al-Imam Al-Ajurri atatoa mfano wa insat kwa aya zilizoeleza kuhusu mu'min aljin, wale walioamini katika majini na yale maneno walikuwa wakiyasema kama alivyotajia Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Hayo inshallah nitakuja kueleza katika kikao kitakachofuata. Naktafi bihadha alqadr.